Sehemu iliyopita kwenye Kisasi cha Yatima.
Limeisha hilo, hataweza tena kuwasumbua, lakini mjitahidi kuyatunza masufuria hayo vizuri. Maisha yenu yapo humo. Hayo masufuria yakiwa sawa, hataweza kuwagusa hata iweje. Kinyume chake ni kifo chenu. Naomba kuuliza, tunawezaje kumuua huyu mtoto? Hatujaja kujikinga naye tu, bali hata kumuua na yeye pia. Hamuwezi kumuua, analindwa na mjomba wake aitwaye Namani.
Sasa unaweza kuendelea.
Ana akanyata taratibu akimsogelea Chizera, ikionekana anadhamiria kumuua. Chizera akaona hiki sasa ni kifo chake, kumbe yalikuwa ni matani. Chizera na Ana wakacheka. Chizera amepatikana leo. Ana anasema hapa anasubiri apokee hela ya Fina waitafune, kinyume na alivyokuwa akitegemea Fina kwamba amuue Chizera, kumbe ndiyo kwanza Ana anamwambia Chizera mipango yote ya Fina. Hapa Fina ameliwa. Fina akakutana na Ana akihitaji kujua ni kwa nini mpaka muda huu Chizera anapumua. Ana anasema anahitaji muda, lakini sio hivyo tu, kuna mahitaji ya muhimu sana yanahitajika ili aweze kuondoa nguvu za Chizera. Hitaji lenyewe ni ng'ombe 7 wa nyama. Hili ikawa gumu sana kwa Fina, lakini akalipokea. Anachokitaka Chizera afe. Upande wa pili, Kennedy yupo na mke wake. Kennedy analalamika kwa Glory haoni pesa zake, ana uhakika ni Fina ndiye aliyezichukua. Kennedy akafoka sana mpaka mishipa inamtoka. Uzuri Fina mwenyewe akaja. Kennedy akamuuliza Fina kama ndiye aliyezichukua hela zake. Fina bila ya kupepesa akakubali kuwa ni yeye ndiye aliyezichukua hizo hela, ameenda kufanya shopping. Glory akakasirishwa na kitendo cha Fina kuchukua pesa ya baba yake bila ya ridhaa yake. Glory akamtaka binti yake afanye afanyavyo, azilete hela za baba yake. Fina akamuuliza Kennedy, je, anataka arudishiwe pesa zake? Fina anajua ni wapi pa kuminya Kennedy. Kennedy akawa anajichekesha tu, akakataa kurudishiwa hela zake. Glory akashangaa. Kennedy akasisitiza hataki hela arudishiwe, kisha akaingia ndani akiwaacha mke na mtoto wake. Glory akamuuliza Fina kuna nini kinaendelea baina yake na baba yake, maana haiwezekani Kennedy awe na hasira sana. Lakini baada ya Fina kuja akanywea. Fina anasema hakuna chochote kinachoendelea baina yake na baba yake. Kennedy sura imemuumuka baba wa watu, kulia anatamani sema anajikaza tu. Glory akamdadisi Kennedy akitaka kujua nini kinaendelea baina yake na Fina. Kennedy akatia ngumu, hakuna kinachoendelea, na ndiyo kwanza anadai eti anafurahia kuona binti yake anazitumbua pesa za baba yake. Namani, Chizera na Ana wameweka kikao kifupi kujadili vita inapoelekea. Vita inaonekana imeshakuwa ngumu mpaka muda huu. Chizera hauwezi kusimama peke yake, na ukizingatia wazee wa kazi chafu wameshaenda kwa mganga wa misituni kuomba ulinzi. Namani akamtoa hofu Chizera, dawa ni moja tu, kuiba yale masufuria waliopewa wazee wa kazi chafu kutoka kwa mganga wa misituni. Kwa hiyo basi, Namani akamtaka Ana amsaidie Chizera katika kazi hii. Usiku wa manane, Chizera akiambatana na Ana wakaja sehemu ambayo Ikenga alificha sufuria lake, ambapo ni katika kaburi la mama yake mzazi. Sasa ni sehemu gani sufuria lipo? Chizera akachukua pete yake ya kichawi ikawa kama dira kwake, akatafuta huku na kule. Ghafla moto ukawaka kuonesha hapa ndipo sufuria lilipowekwa. Ana akaanza kuchimba mpaka wakaliona sufuria. Chizera akalichukua tayari kwa kuondoka nalo. Wakiwa wanataka kuondoka, sauti ikasikika kutoka kaburini. Hii ni sauti ya Mama Ikenga, mama baba Chizera, yani ndiye bibi yake Chizera. Marehemu bibi akalalamika ni kwa nini Chizera amekuja kuiba mali ya Ikenga, ukizingatia katika kaburi lake. Chizera akamwambia bibi juu ya maasi aliyofanya Ikenga kwa ndugu yake baba Chizera. Bibi kusikia hayo akamruhusu Chizera na kumpa baraka zote Chizera akalipize Kisasi. Bibi akasimama upande wa haki, huku kwa Ikenga pete ikamfinya ikimpa ishara ya kwamba sufuria lipo kwenye mikono ya mtu hatari. Ikenga akawahi haraka haraka katika kaburi la mama yake alipoficha sufuria lake. Ikenga alipofika akakuta sufuria halipo. Ikenga akajua shughuli yake ndio imeishia hapa. Ikenga akamlaumu sana mama yake kwa kushindwa kumlindia sufuria lake. Ikenga akamtusi mama yake aliyelala hapa kaburini. Ikenga akaja moja kwa moja kwa mganga wa misituni na kumuomba amsaidie, maisha yake yapo hatarini. Mganga akakataa, hana namna yoyote ya kumsaidia Ikenga, ameshalikoroga, sharti alinywe. Ikenga akirudi nyumbani ametepeta, anaona dunia imeshamkataa, wakamwishia kiti apumzike kwanza. Baada ya Ikenga kumwelezea kila kitu mke wake, Chinwe akamlaumu Ikenga kwa kushindwa kumwamini amtunzie sufuria lake. Ikenga anasema alikuwa anahofia kumwambia Chinwe kwa sababu huenda ingetokea wamegombana kidogo tu angelivunja. Chinwe akatoka. Ikenga akapokea simu kutoka kwa Chizera. Chizera akamtaka Ikenga amuue mke wake ili ampe sufuria lake. Ikenga akaomba apewe sharti nyingine afanye, hili ni gumu sana kwake. Chizera akagoma, anataka Ikenga amuue Chinwe. Ikenga akaileta ishu yake kwa wazee wenzie, kamati ya roho mbaya. Ikenga anampenda sana mke wake, anaona kumuua mke wake litakuwa jambo gumu sana kwake. Kennedy akamshauri Ikenga afanye haraka amuue mkewe ili yeye aishi, halafu ishu kama ni mwanamke, wanawake mbona wapo wengi tu. Omema naye akapiga mstari kwenye hiki anachokiongea Kennedy, akazidi kumsihi amuue mke wake. Mwisho wa mwezi serikali ikiingiza hela ya malipo ya kiwanja cha baba Chizera, ataoa mwanamke mwingine tena mwenye chichu saa sita na mzigo wa kwenda. Ikenga alipotoka kwa wazee wenzie akajaribu kwa mara nyingine kumwomba Chizera ampunguzie hili sharti la kumuua mkewe, lakini bado Chizera akagoma. Chinwe akaja na kumuuliza Ikenga, Chizera anataka nini? Ikenga akagoma kusema. Chinwe akamlazimisha Ikenga amwambie. Ikenga akadanganya eti Chizera amemwambia kuwa ili amrudishie sufuria lake basi atangaze ukweli wote wa kuhusika kwenye kifo cha baba Chizera. Chinwe akakataa. Endapo Ikenga akijaribu kufumbua mdomo wake na kusema ukweli wote, basi wote watakuwa matatani. Chinwe akamtaka Ikenga akae kimya. Mida ya usiku, Ikenga akashtuka kutoka usingizini, akachukua kisu tayari kwa kumaliza Chinwe. Chinwe hayupo kitandani, akiwa anajiuliza afanye nini. Ikenga akamsikia Chinwe anafungua mlango. Ikenga akaficha kisu haraka haraka, akajifanya amelala. Chinwe akiwa na kamba mkononi akafunga mlango taratibu, akanyata, akamnyonga Ikenga. Ikenga akafurukuta sana, lakini hakuweza kuiondoa kamba shingoni. Ikenga akafa. Kabla ya kumuua mke wake akauliwa yeye. Kumbe hizi kelele zilikuwa zikisikika chumbani kwa Love. Love akaja chumbani kwa wazazi wake na kumuuliza mama yake kama kuna usalama. Mama mtu anasema usalama upo wa kutosha. Kulipokucha, taarifa za msiba wa Ikenga zikaanza kusambaa sasa, kila mmoja akasikitika kwa namna yake. Huku kwa Chizera anapewa taarifa na Namani juu ya kifo cha Ikenga. Hizi zikawa habari nzuri sana kwa Chizera. Hesabu ya Chizera inasema wanaobaki amalizane nao ni Chinwe, Omema na Kennedy, na wote hao wapo huku kwenye msiba. Love akapasua jipu akatangaza msibani kuwa mama yake ndiye aliyehusika na kifo cha baba yake. Wananchi wakashangaa, mjane ndiye aliyeua mme. Kwa sheria za kijiji hiki, mtu yeyote atakayekutwa na hatia kwa kosa la mauaji huwa anapigwa mpaka umauti. Mwenyekiti wa kijiji akawataka wananchi wasiue leo, maana ni Jumapili, wasubiri mpaka kesho, siku ya kazi ndiyo wamnyooshe mjane huyu. Chinwe akaomba aitiwe mashemeji zake ambao ni Omema na Kennedy. Ujumbe ukaja kuletwa kwa wahusika, shemeji yao anawahitaji. Omema na Kennedy wakaja kwa Chinwe kumsikiliza. Chinwe anasema endapo wasipomtoa hapa haraka, basi atavujisha siri ya Wahusika wa kifo cha baba Chizera. Kama kufa acha wafe wote. Omema na Kennedy yakawafika maji ya shingo, wakaahidi kumsaidia Chinwe. Omema na Kennedy wakaitana pembeni wajue wanajiondoaje kwenye huu msala, lakini Omema akaomba aikamatie hii show yeye mwenyewe, akaahidi kummaliza Chinwe kabla ya kesho jogoo hajawika. Omema akamhakikishia Kennedy na kumtaka arudi nyumbani asiwe na shaka yoyote. Mida ya usiku, mzee wako Kennedy chini hapa kaliki, akampigia tena Omema apate uhakika kama ataweza kumuua Chinwe. Omema akamhakikishia Kennedy hii ni kazi nyepesi sana kwake. Je, Omema ataweza kummaliza Chinwe? Na ikishindikana, Chinwe atatoa siri za kina Kennedy. Tusubiri kuona kwenye sehemu ya 4 ya Kisasi cha Yatima. Subscribe ili uwe wa kwanza kuipokea sehemu ya mwisho ya mali yetu hii ya Kisasi cha Yatima. Asante.
Evvy Movies.